Nyinyi wanawake ambao mko kwa ndoa, make sure before you have sex with your husband, make sure you are smart, you are clean, yani umeoga, ukashower na uka make sure private part yako iko smart, haina uchafu wowote. Ndiposa hata mume wako pia a make sure ameoga. Ndio wakati mki have sex kila mtu aweze kuenjoy sex. So msikuwe wachafu na umake sure umemsatisfied kwa kitanda. Ndio asiwezi kwenda huko nje akutana na wanawake wengine. Nakwambia ukijiachilia tu, haumserve, haumshughulikii tumbo yake, haumjali, haumpelekei maji kwa bafu, haumtoi viatu. Nakwambia manze, akipata yule mzuri huko nje wa kumcomfort, wewe atakuondokea, hata kujali. Ebu tafuta kitu ya kuplease mume wako. Ukiingia kwa nyumba, vaa kanguo kadogo, kaskati fupi, at least ukitembea unampea appetite kwa nyumba, afeel ndio akuwe kimapenzi. Hiyo ndio siri.